Kundi la Taliban limetangaza ushindi dhidi ya jimbo la Panjshir kaskazini mashariki mwa mji mkuu Kabul, eneo la mwisho ambalo lilikuwa limebaki nje ya utawala wao ndani ya Afghanistan. Wabunge wawili wa chama cha upinzani nchini Uganda NUP wamefunguliwa mashtaka ya mauaji ya watu 26 Great Massacre kusini magharibi mwa Uganda. Tofauti ya wazi yaonekana kati ya rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo na waziri wake mkuu Mohamed Hussein Roble. Lakini nini kinachangia haya yote?
Tofauti kati yao inaletwa na hatua ya waziri mkuu Mohamed Hussein Roble kumtimua kazini Fahad Yasin Haji Dahir ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi wa taifa la Somalia.
Na serikali ya Tanzania zindua mpango wa taifa wa kliniki tembezi wenye lengo la kusaidia kuwafikia wagonjwa wa kifua kikuu.
Ndani yake mle ndani kuna maabara, kuna x-ray, kuna darubini na kuna jenereta ya umeme kwa kila gari kwa ajili ya kuziendesha kliniki tembezi hizi.
Shukran Skola Kisanga. Kundi Taliban linaloongoza Afghanistan limesema linaimarisha udhibiti wao katika bonde la Panjshir katika mkoa wa mwisho wa Afghanistan ambapo walikuwa bado wanakabiliwa na upinzani. Kiongozi wa Taliban Mullah Hidayatullah Baradar aliwataka wakazi wasikimbilie milimani bali wabaki katika nyumba zao kwani hawatadhuriwa. Bendera ya Taliban ilionekana Jumatatu asubuhi ikipepea juu ya ofisi ya gavana, lakini mwanachama wa chama kinachopinga Taliban National Resistance Front amekana hayo. Mwandishi wa habari Fahim Fetrat ameiambia BBC kwamba Taliban ilidhibiti barabara kuu moja tu bondeni mwa Panjshir.
They only have the control of the highway or the main road of Panjshir, but the other part of Panjshir the valleys are under control of Mujahideen, and the Mujahideen start guerrilla war against the Taliban.
Wana udhibiti tu wa barabara ya Panjshir, lakini sehemu nyingine za Panjshir la hasha. Hasa maeneo muhimu ya bonde yanadhibitiwa na Mujahidin, na Mujahidin wameanza upinzani mkali wa vita dhidi ya Taliban.
Mzozo unanukia kati ya rais wa Somalia na waziri mkuu kuhusu kutoweka kwa jasusi wa kike Ikran Tahlil katika mji mkuu Mogadishu. Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble alimsimamisha kazi hadharani mkuu wa ujasusi kutokana na jinsi alivyoshughulikia kesi hiyo, lakini Rais Mohamed Abdullahi Mohamed anayefahamika zaidi kwa jina la utani Farmajo alimrudisha kazini mkuu huyo wa ujasusi. Jasusi Ikran Tahlil mwenye umri wa miaka 25 anadaiwa alitekwa nyara na kuuawa na Al-Shabaab wiki iliyopita, madai ambayo yalikanushwa na kundi la wanamgambo hao. Wakati huo huo, vikundi vingine vya upinzani vinadai kwamba Tahlil alitoweka kwa sababu alikuwa na habari nyeti kuhusu wanajeshi wa Somalia waliopelekwa Eritrea kwa mafunzo au hata kupigana katika nchi jirani ya Ethiopia. Kundi la G7 la mataifa yaliyoendelea kiviwanda limemtaka Rais Kais Saied wa Tunisia kuteua haraka kiongozi mpya wa serikali. Katika taarifa ya pamoja, kikundi hicho kilisema kwamba kumtaja waziri mkuu kutaunda nafasi ya mazungumzo ya mageuzi ya kikatiba yaliyopendekezwa. Mnamo Julai, Rais Saied alifutilia mbali serikali, akasitisha shughuli za bunge na kuchukua udhibiti wa nchi. Wapinzani wake wamemtuhumu kwa kufanya mapinduzi, lakini hatua zake zilipokelewa vyema na Watunisia ambao wamevunjika moyo na utendakazi wa vyama vyao vya kisiasa. Vyombo vya habari vya Korea Kusini vinasema jeshi la nchi hiyo limefanya jaribio lililofanikiwa la kufyatua kombora la balistiki lililoundwa ndani ya nchi. Korea Kusini sasa ni nchi ya 8 duniani kumiliki silaha kama hiyo. Vyanzo vya idara ya maendeleo ya ulinzi nchini humo vinasema kombora hilo ambalo lina uwezo wa kuruka umbali wa kilomita 500 sasa litatengenezwa kwa wingi. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi. Kundi la Taliban limetangaza ushindi katika mkoa wa Panjshir kaskazini mashariki mwa mji mkuu Kabul, eneo la mwisho ambalo lilikuwa limebaki nje ya utawala wa Taliban. Wanamgambo hao walichapisha picha katika mitandao ya kijamii wakionyesha wapiganaji wao wakipandisha bendera yao hapo jana na kusisitiza kuwa bado wapo katika nafasi zote na wanaendelea kupigana kimkakati. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Katika picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wanamgambo wa Taliban wakiwa wamesimama mbele ya lango la kiwanja cha gavana wa mkoa wa Panjshir, ikiwa ni siku kadhaa baada ya mapigano na National Resistance Front of Afghanistan NRFA waliokuwa wakiongozwa na kiongozi wa Panjshir Ahmad Masud. Msemaji wa kundi la Taliban Zabihullah Mujahid amenukuliwa akisema Panjshir ilikuwa ni maficho ya mwisho ya maadui waliotoroka taifa hilo. Katika rekodi ya sauti iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii, kiongozi wa National Resistance Front of Afghanistan NRFA Ahmad Masud ameilaumu jamii ya kimataifa kwa kuruhusu Taliban kutawala kijeshi na kisiasa. Taliban walidhibiti Afghanistan yote wiki 3 zilizopita, ikiteka mji mkuu Kabul mnamo tarehe 15 Agosti kufuatia kuanguka kwa serikali inayoungwa mkono na mataifa ya Magharibi. Mbali na mapigano ya Panjshir, miji mingine pia imeshuhudia maandamano madogo madogo ya kutetea haki za wanawake au kutetea haki za bendera ya kijani, nyekundu na nyeusi ya jamhuri iliyoshindwa ya Afghanistan. Karibu watu 1,000 wakiwemo wa Marekani wamekwama kaskazini mwa Afghanistan kwa siku kadhaa wakisubiri idhini ya ndege za kukodi kuondoka. Afisa wa shirika la afya duniani WHO Rick Brennan ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa ndani ya Afghanistan mamia ya vituo vya matibabu viko katika hatari ya kufungwa kwa sababu wafadhili wa magharibi wanaofadhili vituo hivyo wanazuiliwa kufanya kazi na serikali mpya ya Taliban. Mataifa ya magharibi yanasema wako tayari kushirikiana na Taliban na kutuma misaada ya kibinadamu kwa watu wanaosumbuliwa na ukame na vita, lakini itategemea ulindwaji wa haki za binadamu. Umoja wa Mataifa umeitisha kikao cha misaada ya kimataifa hapo Septemba 13 kusaidia kuepusha hali ambayo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anaita janga linalokuja la kibinadamu.
Nam ni taarifa yake Esther Luambano. Wabunge wawili wa chama cha upinzani NUP nchini Uganda waliotakiwa kuripoti kitengo cha polisi cha upelelezi hapo jana wamefunguliwa mashtaka ya mauaji ya watu 26 katika eneo la Greater Masaka kusini magharibi mwa nchi hiyo na kutakiwa kurejea tena leo baada ya kuachiwa jana kwa dhamana. Watu 26 waliuawa kwa kukatwa mapanga na kupigwa fimbo, wengi wao ni wazee wa umri wa miaka 60 na kuendelea. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa kamili.
Ulinzi mkali wa vikosi vya jeshi la UPDF na polisi vimezunguka jiji la Masaka tangu jana, wakati wabunge wawili wa upinzani walipowasili mjini Masaka wakiwa na mawakili wao, akiwemo meya wa jiji la Kampala Erias Lukwago na wakili wa chama cha NUP Shamimu Malende. Wabunge wanaotuhumiwa ni Mohamed Ssegirinya wa jimbo la Kawempe Kaskazini na Allan Ssewanyana jimbo la Makindye Magharibi wilayani Kampala. Wabunge hao waliwasili saa 4 za asubuhi na kuondoka kituo cha polisi saa 1 za jioni baada ya kupewa dhamana. Msemaji wa jeshi la polisi Fred Enanga amefahamisha mkutano wa waandishi habari wabunge hao wanatuhumiwa na mauaji hayo baada ya watuhumiwa waliokamata kuwataja, anaelezea Enanga.
For statement recording as the masterminds behind the vicious murders. We zeroed on them based on the admissions from the suspects, clearly indicating how they were recruited,
Wamekwenda kuandika taarifa kuhusu maelezo kwa tuhuma za wafadhili wakuu wa mauaji ya Greater Massacre. Tuhuma hizo zinatokana na baadhi ya watuhumiwa kuwataja jinsi walivyowasajili na kufanya mkutano sehemu ya Ndeeba, kitongoji kilicho viungani mwa mji wa Kampala, ili kuwafahamisha mipango ya kuwaua wazee katika baadhi ya wilaya.
taken through the intentionally designed plans in a meeting they held at Ndeeba, and that was aimed at creating
Jambo linalopingwa vikali na upinzani kama anavyoelezea kiranja wa kambi ya upinzani bungeni John Baptist Nambeshe.
Kama ameona sisi wa upinzani ndio tunapatia hawa kijana pesa kuua watu huko reserve za na vijiji na vichochoroni ya siashike hao tu, zinao macriminals, kushika hao watu wapelekwe kotini. Hiyo poroja achane naye bwana.
Jana waziri wa usalama wa taifa Meja Jenerali Jim Muhwezi alikutana na wabunge wa eneo la Great Masaka ambao kwa mara ya kwanza wamesifu kazi ya jeshi la UPDF na polisi inayoendelea kwa muda wa siku 5 sasa. Hakujatokea tena mauaji baada ya kuongeza vikosi vya ulinzi na usalama katika wilaya zote za Great Masaka. Wabunge wanaotuhumiwa watarejea tena leo katika kituo cha polisi Masaka cha CID kuendelea kufanyiwa mahojiano. Kulingana na msemaji wa jeshi la polisi, kufikia jana watu 23 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya mauaji hayo.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Kuna mpasuko unaoongezeka kati ya rais wa Somalia na waziri mkuu wake juu ya kutoweka kwa wakala wa ujasusi mjini Mogadishu. Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble alimsimamisha kazi mkuu wa shirika la ujasusi la nchi hiyo juu ya namna alivyoshughulikia kupotea kwa afisa wake, lakini Rais Mohamed Abdullahi Farmajo alimrejesha katika nafasi yake hiyo. Shirika hilo linasema wiki iliyopita kwamba Ikran Tahlil alitekwa nyara na kuuawa na Al-Shabab, madai ambayo hata hivyo yalipingwa na kundi hilo la wapiganaji. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC kitengo cha Monitoring na Ibrahim Aidid.
Kuna taarifa tatanishi ambazo zilitolewa na shirika la ujasusi la taifa la Somalia likisema kwamba Tahlil aliuliwa na Al-Shabaab, na kundi hilo likasema kwamba Alikuhusika kwa vyovyote vile mauaji ya Ikran Tahlil Farah, na mpaka sasa iwapo ameuliwa, maiti yake haikupatiwa kwa familia yake ambayo inaishi kwenye mji wa Mogadishu. Kwa hiyo inabaki kuwa haijulikani iwapo yuko hai ama ameuliwa.
Ibrahim Aidid, kumeonekana kuna sintofahamu kati ya Rais Abdullahi Farmajo na waziri wake mkuu kuhusu namna ya kushughulikia jambo hili. Hii inasababishwa na nini hasa na inaleta picha gani?
Inatoa picha ambayo walijaribu kuficha kwa muda mrefu ya kwamba hakukuwa na tofauti yoyote kati ya waziri mkuu Hussein Roble na rais wake Mohamed Abdullahi Farmajo, na tofauti kati yao inaletwa na hatua ya waziri mkuu Mohamed Hussein Roble kumtimua kazini Fahad Yasin Haji Dahir ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa shirika la ujasusi wa taifa la Somalia baada ya kushindwa kutoa taarifa rasmi kuhusiana na jinsi alivyouliwa Ikran Tahlil Farah na iwapo yuko hai pahali ambapo yupo kwa sasa. Hilo ndilo lilileta tofauti kubwa.
Ibrahim Aidid, labda Ikran Tahlil alikuwa ni mtu wa namna gani ama na umuhimu kiasi gani mpaka kutokuonekana kwake ama kutoweka kwake kumezua maswali, lakini pia hata vuta ni kuvute kati ya Mohamed Abdullahi Farmajo pamoja na waziri wake mkuu?
Ikran Tahlil Farah alikuwa ni mfanyikazi wa kawaida wa shirika hili la ujasusi la taifa la Somalia, lakini kuna tetesi ambazo hazikuwekwa bayana ambazo kufikia sasa ambazo zinasema kwamba alikuwa na taarifa muhimu kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinatendeka katika taifa la Somalia, ikiwemo wale vijana ambao walipelekwa katika taifa la Eritrea kuweza kuchukua mafunzo ya kijeshi na ambao baadaye walisemekana kwamba walipelekwa kwenye jimbo la Tigray lililoko taifa la Ethiopia kuweza kuwatoa waasi wa TPLF madarakani. Hilo ndilo wengi wanaamini kwamba lilipelekea kuuliwa kwake.
Nam ni Ibrahim Aidid, mwandishi wa BBC kitengo cha monitoring, kama nilivyozungumza naye hapo awali. Kulia kwangu sasa amefika hapa Omar Mkambara, mzee wa nini, jezi jezi, sogi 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 mama.
Madiko, madiko, madiko. Ah, ah. Madiko, madiko visosi wewe.
Twende viwanjani.
Na shirikisho la kandanda duniani FIFA limesema limesikitishwa na matukio yaliyotokea na kusababisha kuahirishwa kwa mechi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kati ya Brazil na Argentina na kuliwazuia mamilioni ya watu kupata furaha ya mchezo huo. Mechi hiyo ambayo ilikuwa ilivunjika Jumapili baada ya maafisa wa afya wa Brazil kuingia uwanjani na kuondosha wachezaji wa Argentina ambao wanasemekana walivunja sheria ya kukaa karantini ambao walikuwa wanatoka kule England. FIFA imesema imepokea ripoti ya kwanza kutoka kwa maafisa wa mechi hiyo ambayo sasa inachambuliwa na vyombo vya nidhamu na itatoa taarifa hapo baadaye. Hakuna tarehe ambayo imetangazwa mpaka sasa ya kuchezwa mechi hiyo ambayo iliweza kuahirishwa. Nikisalia huko huko ni kwamba gwiji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele amefanyiwa upasuaji ili kuondoa uvimbe kwenye utumbo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, Pele ameandika kwamba alifanyiwa upasuaji huo usiku wa Jumamosi na anawashukuru madaktari wake Fabio pamoja na Miguel kwa kuweza kutunza afya yake. Upasuaji huu ulikuwa ni kuondoa kidonda ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa muda sasa. Siku tano zilizopita kulikuwa na taarifa kwamba nyota huyo wa zamani wa Santos pamoja na New York Cosmos alikuwa amedondoka kutokana na kuzimia kutokana na kuwa na hali mbaya ya kiafya. Lakini kwa haraka haraka ni kujuze huko pia mechi za kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwamba Ecuador walienda sare na Chile, wakati Paraguay ikitoka sare ya goli 1-1 na timu ya Colombia. Lakini nikujuze pia Tanzania leo wanashuka dimbani kucheza na Madagascar katika mechi ya kufuzu fainali za kombe la dunia. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Shukrani sana Omar Mkambara. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo, kundi la Taliban linatangaza ushindi dhidi ya jimbo la Panjshir kaskazini mashariki mwa mji mkuu Kabul, eneo la mwisho ambalo lilikuwa limebaki nje ya utawala wao ndani ya Afghanistan. Wabunge wawili wa chama cha upinzani nchini Uganda ya NUP wamefunguliwa mashtaka ya mauaji ya watu 26 Greater Masaka, kusini magharibi mwa Uganda. Tofauti ya wazi yaonekana kati ya rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo na waziri wake mkuu Mohamed Hussein Roble. Na serikali ya Tanzania zindua mpango wa taifa wa kliniki tembezi wenye lengo la kusaidia kuwafikia wagonjwa wa kifua kikuu. Hii ni BBC.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Iskola Kisanga. Serikali ya Tanzania imezindua mpango wa taifa wa kliniki tembezi ili kusaidia kuibua wagonjwa wa kifua kikuu nchini humo. Mradi huo utajumuisha magari yenye vifaa tiba yatakayozunguka mikoa mbalimbali. Mwandishi wetu Abubakar Famau anaripoti kutoka Dodoma.
Akizindua mradi huo jijini Dodoma, Waziri wa Afya nchini Tanzania Dorothy Gwajima amesema mkakati huo pia utasaidia kuwatambua wagonjwa mapema na kuwapa tiba.
Ndani yake mle ndani kuna maabara, kuna x-ray, kuna darubini na kuna jenereta ya umeme kwa kila gari kwa ajili ya kuziendesha kliniki tembezi hizi. Hivi vitu vyote ni vya kisasa kabisa ambavyo ni kama vile badala ya kwenda kwenye hospitali ya mkoa au hospitali ya kanda unafuatwa huko huko, yani kile kitengo kinachoshughulikia masuala hayo kinakufuata huko huko. Hii ni hatua kubwa sana.
Aidha, waziri huyo amewaagiza watumishi wa afya kuhakikisha watasimamia vifaa hivyo ili kutumika katika mpango uliokusudiwa. Kwa upande wake, Dr. Aifelo Sichwale ambaye ni mganga mkuu wa serikali amesema mpango huo pia umelenga kuwafikia makundi maalum kama vile wachimbaji madini wadogo wadogo, wafungwa na hata wavuvi.
Pamoja na matokeo mazuri ya tiba, asilimia 94 ya kifua kikuu, bado changamoto kubwa katika maeneo au eneo la uibuaji wa wagonjwa na kuwafikia hasa wale katika makundi maalum bado ni shida, na ndiyo maana ya kuwa na afua hii ili tuweze kuwafuata mahali pale walipo. Kwa mfano, wachimbaji wadogo wadogo na wale wanaochonga kokoto, mchanga, natakiwa hawa watu tuwafuate katika maeneo haya. Mpaka sasa asilimia 37 ya wagonjwa wa kifua kikuu hatujaweza kuwafikia.
Mpango huo wa kliniki tembezi uliodhaminiwa na taasisi ya Global Fund utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 6 na umepanga kuibua wagonjwa wa kifua kikuu kutoka 85,000 hadi kufikia 121,000 ifikapo mwaka 2025. Nelson Msuya ni mwakilishi wa taasisi hiyo.
Kitu kingine ambacho nimeombwa nikumbushe ni kuhusu matumizi mazuri ya resources. Ni investment kubwa ambayo Global Fund imeendelea kufanya nchini kushirikiana na serikali na wadau wengine wa afya. Tunakumbushwa kuendelea kuhakikisha resources hizi zinatumika vizuri kufikia walengwa na kucreate impact ambayo inahitajika.
Ni taarifa yake Abubakar Famau. Chama cha madaktari nchini Tanzania hapo jana kilitoa taarifa kukemea kitendo cha daktari mmoja kufumua nyuzi alizomshona mgonjwa baada ya mgonjwa huo kushindwa kulipa gharama za matibabu. Kitendo cha mgonjwa kushonwa jeraha na kisha kufumuliwa baada ya kukosa fedha za malipo kimewasikitisha wengi. Lakini je, hilo ndo linaashiria nini katika mfumo mzima wa kutoa huduma za afya katika mataifa ya Kiafrika? Awali imezungumza na Daktari Elisha Osati kutoka Tanzania pamoja na Daktari Akoto kutoka nchini Kenya. Na awali Dr. Elisha hapa anaanza kuelezea pengine hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa. Je, ni stahiki?
Nafikiri hatua sahihi zimechukuliwa kwa sababu kwanza mamlaka yake ya ajira walimsimamisha na wametoa taarifa kwenye mamlaka ya nidhamu, lakini pia na baraza ambalo ndo linasajili madaktari na madaktari wa meno na watumishi wa sekta ya afya shirikishi. Sasa huyu kama clinical officer ana fall kwenye baraza, kwa sababu kwenye baraza wanakuwa defined kama watumishi wa sekta afya shirikishi au wataalamu wa afya shirikishi. Kwa sheria ile baraza linakuwa na mandate ya kuweza kumhukumu huyu daktari.
Nam, asante sana Dr. Elisha Osati. Wacha niende kule nchini Kenya kwake Dr. Akoti. Matukio haya ya ukiukwaji wa maadili katika kutoa huduma za afya tunaweza kusema amekuwa yapo na amekuwa yakiongezeka. Nyinyi kama watoa huduma hasa hapo nchini Kenya mnakabiliana nayo vipi ama mnakabilianaje na vitendo vya namna hiyo?
Jambo hili ambalo tunalizungumzia siku ya leo ni jambo ambalo linafanyika kwa mambo kadha wa kadha. Kwanza kabisa ni kwamba kuna sababu tofauti ambayo inaweza kusababisha hali kama hiyo kutokea katika masehemu mbalimbali ya kazi. Hapa nchini Kenya tunayo ile council ambayo inasimamia madaktari, ile bodi ambayo inasimamia utendakazi wetu Na iwapo jambo lolote linafanyika, malalamishi yakifika kule, basi jambo hilo linaweza kuchunguzwa na maelekezo yanaweza kupeanwa kulingana na mambo yetu yaliyojiri. Na pia sisi kama madaktari wenyewe pia tuna yale mambo tunaita peer review, ambapo kuwa sisi kama madaktari tunaangaliana, tunashauriana na mambo yale ambayo unaona si kama ni mwenzako na hafanyi kazi kwa hali ambayo inastahili, pengine ana utepetevu ama hatilii maanani ya maadili ambayo yanahitajika kuwepo mahali pa kazi, basi inakuwa ni suala ambapo tunafaa kukumbushana ili tuwajibikiane.
Lakini wacha niende kwa Dr. Elisha Osati. Suala la kifedha huwa ni changamoto kwa wagonjwa wengine, kama tunavyoona kisa hichi ambacho kimetokea nchini Tanzania ni kwamba ilikuwa ni gharama shilingi 10,000 tu ambayo ndugu alishindwa kulipa, lakini hapa wengi wanakuwa wakisema pengine labda kungekuwa kuna sera kuwezesha kila mgonjwa kuwa na bima ya afya ama nini. Kumekuwa akizungumzwa mengi. Unadhani kuna jambo ambalo serikali inatakiwa kufanya kuboresha masuala ya sera, bima za afya, walau basi kila mtu aweze kukidhi gharama za matibabu?
Nafikiri ukizungumzia swala la sera ya matibabu, actually Tanzania hapa tuna sera ya afya ya mwaka 2007. Ukisoma sheria ile kwenye ukurasa wake namba 28, 27, 20 mpaka 29 inazungumzia hata msamaha, yani msamaha wa matibabu, kwamba nani ambaye anastahili kusamehewa matibabu na utaratibu ufanyikeje. Hilo ni jambo la kwanza. Yani kwanza kama mgonjwa amekuja hawezi kulipa, kuna watu wanaitwa social workers, ambao social workers wanaweza wakasaidia huyu mgonjwa kwenye mambo yake ya matibabu, akatibiwa, baadaye wakaangalia process ya kuweza kulipa. Lakini umezungumza swala la bima kwa wote. Nafikiri hapa kwetu tuna sheria, mchakato wa sheria ambao bado ina tunasubiri sheria ile ipelekwe bungeni. Bahati mbaya sheria hii imeshapelekwa, tushaidiwa kama mara mbili mara tatu kupelekwa bungeni, lakini bado haijapelekwa. Maana tunahitaji kuwe na sera ya bima kwa wote, kwamba kila mtu aweze kuingia kwenye mfumo wa bima. Inaweza kusaidia tusiingie kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo nafikiri it is high time, yani ni muda ambao tunatakiwa sasa, kama matokeo yake ndio kama haya kwamba mtu ameshindwa kulipa. Bodi pia hata katika recommendation zake inatakiwa isisitizie serikali kupitia wizara ya afya. Tunasubiri hiyo sheria ambayo inataka kila mtu awe na bima, kwamba kwa modality, yani watu waingieje. Kwa mfano mashamba, yani watu wanaoishi vijijini, kuna watu wanafuga, wana mifugo mingi sana. Kuna watu wanalima, wanaweza kutumia ardhi yao, mazao yao, wanaweza kutumia hata mifugo. Ni kwa mfano ukichukua ng'ombe mmoja, unakuta watu wana ng'ombe wengi sana. Ng'ombe mmoja anaweza kutibu watu katika familia nzima. Kwa hiyo nafikiri ni kuweka tu taratibu na kuanza kuelewesha watu kupitia kwenye sheria na kanuni zake na taratibu zake, ili kila mtu aweze kupata hii swala la bima, tuweze kuondokana na haya mambo ambayo.
Nirudi kwake Dr. Akoto. Hebu tuangalie sasa swala la maadili na masuala pia ya ubinadamu. Hilo mlizungumziaje katika masuala mazima watoa huduma hizi hasa madaktari?
Jambo la kwanza ni madaktari kote ulimwenguni na haswa hapa Kenya, tuna jukumu kubwa katika kutunza maisha na kulinda maisha na kuwa na ule ubinadamu. Na kwa mara nyingi, kwa mimi mwenyewe jinsi nimeona, madaktari wengi hujitolea sana sana kuweza kutekeleza majukumu yao jinsi ipasavyo, ingawaje wakati mmoja au mwingine utapata kuna mmoja ama wawili kati ya maelfu ya mamia. Kwa hivyo sisi tunapofunzwa na jinsi tunapaswa kuwajibika kutekeleza wajibu wetu mahali petu pa kazi, inakuwa ni kwa uadilifu mkubwa na mambo mengi sana yanahitajika sisi kutilia maanani.
Naam, shukrani sana. Wacha nimalize na Dr. Elisha Osati, nini kinafaa kufanywa ili kuweza kuboresha hayo yote ikiwemo maadili kwa madaktari, lakini pia hata hizi sera ili kusiwe na hizi changamoto ambazo zinaonekana za wazi kabisa?
Nafikiri kuna mambo yanatakiwa yafanyike makubwa. Kwanza nafikiri tukiangalia kwenye mtaala wa kuwafundisha madaktari, yaani kada yote ya tabibu, lazima tuweze kusisitizia swala la uweledi wa kitaaluma. Yaani tuhakikisha kwamba kila sehemu ambayo madaktari wanafundishwa au wataalamu wengine wa sekta ya afya, Lazima kuwe na professionalism and professional ethics training, yaani hiyo tunasema uweledi wa kitaaluma lazima uwepo na maadili, kwa sababu imeonekana kuna baadhi ya vyuo ambavyo wanafunzi wapate nafasi kuweza kufundishwa vizuri kuhusu mambo ya maadili. Lakini pia nafikiri kwenye vyama vyetu vya kitaaluma lazima wachukue initiative kuweza kupeleka masomo haya ya kwenda kuwakumbushia madaktari kuhusu taaluma, kuhusu uweledi wa kitaaluma na mambo ya ethics. Kwa hiyo ni muhimu sana hata baraza la madaktari na taaluma wanapata kukumbushwa mara kwa mara kuhusu maadili na kuhusu taaluma. Kwa hiyo ni swala ambalo inahitaji stakeholders au wadau wengi kuweza kushiriki, lakini pia hata na sehemu zao wanapofanya kazi lazima kuwe na utaratibu kwenye hospitali ya kuwa na masomo walau hata mara moja kwa mwezi kuweza kukumbushia mambo ya kitaaluma. Ni tutajikumbusha na kuepushana na haya mambo ambayo yanatokea kama hivi.
Ni Dr. Elisha Osati huyu ambaye pia aliwahi kuwa rais wa chama cha madaktari huko nchini Tanzania, pamoja naye Dr. Akoto kutoka kule nchini Kenya, ambao nimezungumza nao katika gumzo hii leo, kikubwa tukiangazia kisa cha daktari mmoja nchini Tanzania ambaye alimfumua nyuzi mgonjwa aliyemshona baada ya mgonjwa huyo kushindwa kulipa gharama za matibabu. Na hapo jana lilitoka tamko la chama cha madaktari, kikubwa tukiangazia haya yote ambayo amekuwa akiendelea, pengine ni nini kinatakiwa kufanya katika mataifa ya Kiafrika. Unaweza ukasoma taarifa hii na nyingine nyingi, msikilizaji, kupitia tovuti yetu ya BBC Swahili.